Taarifa tulionayo ni kuhusiana pia na zile chokochoko zinazotengenezwa na mashariki ya Hamas kwa Palestina baada ya kile kinachodaiwa kabisa kwamba kwa kuwa na migogoro ya ardhi ambayo wanaamini kabisa kwamba sehemu kubwa ya Waarabu inayotawaliwa kabisa katika maeneo hayo haipasi kuwa karibu kabisa na Wayahudi, ambapo tunajua kabisa kwamba kwa sehemu kubwa na chimbuko la ndugu zetu wa Israeli, na mpaka sasa hivi unaambiwa tayari wameshaanza chokochoko za kurushiana makombora, huku Israel ikiwa katika mikakati mizito ya kutengeneza pia ndege na kutengeneza pia roketi ambazo zitakuwa na uwezo wa kubeba nyuklia, kwa sababu kwa kile kilichoanzishwa ama chokochoko iliyotengenezwa baada ya kurushiwa kombora ambalo unaambiwa kwa asilimia kubwa liliweza kuathiri sehemu kubwa kabisa ya eneo la Israel, huku nao pia wakiwa wanajipanga kuweza kujibu mapigo. Sasa kinachofikiriwa, kinachoangaliwa kwa asilimia kubwa, hata kwa Umoja wa Mataifa wanaangalia madhara makubwa ambayo inaweza akafanya pia na nchi nyinginezo zikaingia katika mgogoro huo, na endapo kama pia Umoja wa Mataifa ukaliingilia na ikaonekana kabisa kwamba kumeshaanza kuwa na makundi baina ya nchi mama ambazo zitakuwa zinaisapoti Israel, lakini pia na nchi mama ambazo pia zitakuwa zinaisapoti pia Palestina, ambapo tukiwa tunazungumzia zile nchi kama China, Urusi, bila kwa sababu pia na Marekani ambao tayari wapo kinaga ubaga kuweza kuangalia kwamba je, kutakuwa na athari ya kuweza kuingilia na kupelekea kabisa kuwa na vita kuu nyingine ya dunia. Cha msingi tukutane kwenye comment, lakini mpaka sasa hivi kinachoendelea ni kama hicho.